Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Smart Mauzo ni application ambayo imetengenezwa hususan kwa ajili ya kumsaidia mjasiriamali kutunza kumbukumbu zake bila kupotea, kusimamia biashara zake hata akiwa mbali na eneo la biashara, hata akiwa yuko China. Yani vuta picha sasa, uko nyumbani, umetoka labda kwenye shughuli zako zingine, umeajiriwa, uko nyumbani na familia, lakini unaweza kujua kile kinachoendelea kwenye biashara yako. Vuta picha leo hii uko hapa kwenye hili tukio ambalo limeandaliwa na Youth on Top, lakini bado unaweza ukafuatilia ukajua nini kinaendelea kwenye duka lako, nini kinaendelea kwenye biashara yako kupitia simu ya mkononi kwa kutumia application ya Smart Mauzo. Smart Mauzo imekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa mjasiriamali, hususan ni wale ambao wameajiriwa, lakini bado pia wametafuta mbinu nyingine kwa ajili ya kujiongezea kipato. Yuko kazini lakini bado anaweza akafuatilia kinachoendelea dukani kwake, anaweza akajua stock, anaweza akajua watu wangapi wamekuja kununua, anaweza akajua gharama zote za uendeshaji ambazo zimeendelea pale dukani bila yeye kuwepo hapo. Hiyo ni kutumia Smart Mauzo. Hayo ni mapinduzi ya teknolojia ambayo yamekuja kuondoa changamoto nyingi sana ambazo zimekuja kuwa ni kikwazo cha maendeleo kwa mjasiriamali. Smart Mauzo inapatikana wapi? Smart Mauzo inapatikana Play Store. Utaenda Play Store, utaandika Smart Mauzo, utadownload, itakuwepo kwenye simu yako na utajisajili. Ukishamaliza kujisajili, kitu kitakachotakiwa kufanya, utajaza bidhaa zako. Kuna sehemu ya kujaza bidhaa za kwako. Baada ya kumaliza hapo sasa, unaweza ukarekodi gharama za uendeshaji wa biashara yako na unaweza ukarekodi mauzo. Kwa kufanya hivyo sasa, kwa kurekodi mauzo yenyewe, application ya Smart Mauzo itakokotoa moja kwa moja hesabu na kukupa ripoti. Kwa hiyo hapo inakurahisishia wewe kukupa ripoti mbalimbali za uendeshaji. Kwa hiyo unaendesha biashara yako bila stress na kitaalam kabisa. Kwa Smart Mauzo imekuwa ni suluhisho kubwa kabisa kwa wajasiriamali. Kwa kupitia kukotoa automatic, kwa kupitia Smart Mauzo kukotoa mahesabu moja kwa moja na kukupa ripoti mbalimbali kama ripoti za mauzo, ripoti za stock, ripoti za mtaji uliowekeza, lakini ripoti ya madeni, watu ambao unawadai, ripoti ya supplier ambaye anakuja kukuuzia mzigo ili na wewe uweze kuuza. Inakufanya sasa uweze kujua wapi unaelekea kama mjasiriamali, wapi unaelekea kama mfanyabiashara, na inakurahisishia kugundua kama unapata faida au hasara kwa haraka zaidi. Mali bila daftari kupotea. Kwa hiyo mali na Smart Mauzo haiwezi kupotea, kwa sababu mapema kabisa utaweza kujua aidha unapata faida au unapata hasara. Wafanyabiashara wengi na wajasiriamali wamekuwa wakifanya biashara katika namna ya kawaida. Unakuta mtu ana stock kubwa na kila anachokiuza katika ile siku husika anaamini kwamba hiyo ndiyo faida. Kumbe hapana, kule ndani kuna vitu vingi sana, kuna mtaji pia. Kwa hiyo ukitumia kile ambacho umekipata katika hiyo siku, maanake umekula mtaji. Lakini ukijua kwa kutumia Smart Mauzo sasa utaweza kujua mtaji ambao umewekeza ni kiasi gani katika hayo mauzo yako ya hiyo siku husika. Utaweza kujua gharama za uendeshaji katika hiyo siku ni zipi, lakini utaweza kujua faida ambayo umeingiza katika hiyo siku rasmi.
Kwenye semina ya leo tumeweza kujifunza kitu ambacho ni kigeni kwetu, ambacho ni kizuri kwetu kwa wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara wakiwa mbali na biashara zao. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa Dar es Salaam ana duka lake, lakini pia yeye anasafiri safiri, labda anatoka nje ya nchi au anaenda mikoa mingine. Kupitia hii application ambayo inaitwa Smart Mauzo, unaweza ukaendesha biashara yako hata ukiwa mbali mahali popote, kwa sababu yule ambaye utamwachia asimamie biashara yako, anapouza au anaponunua chochote, anakuwa anakiweka pale kwenye application, na wewe ukiwa kule unaweza kuona. Kwa hiyo si rahisi kupoteza pesa au kupata hasara ukiwa mbali, kwa sababu utakuwa unaiona kila kinachotokea unakiona. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuendesha biashara yetu. Hichi ni kitu kigeni, wengi wetu tumekifurahia, tumeweza kujifunza na bila shaka wengi wao wataenda kukifanyia kazi.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.